Nataka kuambia watu wa Khwisero ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya akitembelea any part of this country and the county, yeye inatakana anakaribishwa na kila mtu. Lakini ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Mbunge wa hapa Khwisero alizuia watu kuja kukaribisha rais hapa Khwisero, ambayo ilikuwa ni jambo la aibu sana. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. When the president is visiting any part of the county, yeye is a symbol of national unity, na sio vema mbunge na timu yake kuzuia watu kuja kukaribisha rais. That was an act of barbarism, na sisi kama viongozi wa hapa tunalaani kitendo hicho kwa sababu watu waliumia sana. Watu walipigwa kwa sababu wanakuja kukaribisha rais. Alafu juzi naona mama mwingine anasema ati oh, ati goons. Goons ambao walipiga watu wa hapa Khwisero walikuwa ni goons wa Mheshimiwa Aseka. Ni kweli ama si kweli? So mimi nataka kuambia our security agencies ya kwamba those who are compromised hapa Khwisero, mimi kama gavana I'll make sure you don't work in Khwisero here. Kwa sababu wewe kama OCPD ama OCS ama DCIO, you're supposed to serve the people of Kakamega. Hapana kufanyia kazi mbunge. It was an act of embarrassment watu kuzuiwa kuja kukaribisha rais hapa, and yet he has been very successful. Kule Ikolomani watu walitoka mpaka Vihiga kuja kumkaribisha. Kule Vihiga na kule Malava watu walitoka mpaka kule Bungoma to come and welcome the president. Pale Malaa na Navakholo, Mumias East, watu walitoka mpaka Bungoma. So mimi nataka kuambia mbunge wa hapa, my friend, wewe ulijaribu kuzuia governor kuja hapa, hadi governor asifike hapa Khwisero. Niliingia ama sikuingia? Niliongea ama sikuongea? So mimi nataka kuambia mbunge, my friend, hapa Khwisero mimi nilipigiwa kura na wana Khwisero. Na mimi nataka kuambia wale jamaa ya kwamba huyu sio Italanyi wa 2022. Huyu ni Italanyi ambaye ni mlima, my friend. Ikifika 2027, mjipange sawa sawa.